Shika nini? Nimekwambia usiogope wanadamu.
Wamekuja.
Unaogopa wanadamu mbona?
Uko na moto. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.
Moto gani?
Wacha kuogopa. Ndio hiyo nguvu nakupa sasa.
Nipe, nipe niondoke, nakufa mimi ni mkuu.
Pokea nguvu.
Sawa, ndio hiyo nguvu.
Umekuwaje?
Ah, mi niko fiti, nikumiss tu.
Na mimi aki.
Hi.
I'm so glad umenitembelea.
Wow, thank you, sister. Say hi to my husband.
Oh, poa.
Mambo. Nasikia tu stori zako.
Kweli.
Tumeamua tukuje tukutembelee.
Oh, asante sana.
You have na my wife, lakini mnafanana. You look like each other. Unajua kuna siku unaweza confuse.
Ah.
Unajua kama singemuoa ninge confuse mahali unafanana.
Unajua ni sister, lazima tufanane.
Otherwise tunatumai uko poa.
Eh, karibuni nyumbani.
Asante.
Asante.
Lakini nimefurahia sana.
Furahia kuja leo aliamka. Kitu ya ukulima hii nilikuwa nataka tupime. Si ndio?
Eh, utawezana.
Ukiniangalia hivi nakaa kulima nini?
Unajua hii mahindi ukulima ni kuzuri.
Kulima
Mimi unajua mimi na ukulima. I'm the baddest. Mimi ndio ule mzee unaona.
Eish. Na sasa mko na eka ngapi?
Eka kama 5 hivi za shamba. Sasa unajua ukulima tutalima hiyo.
yake ya kulimilia.
Naona bidii, naona muscles. Najua umechoka. Nini hapo?
Mimi unajua ni mtu wa mazoezi. Sikuwa amechoka. Mimi kwa mazoezi. Mimi hutembea karibu 10 kilometers.
Eish.
I always want my lady to sasa hivi venye napanda hivi, nataka tujenge nyumba kaa kila asubuhi. Unaamka mbio, unateremka stairs mpaka chini, unapanda hizo stairs.
Mimi sasa.
Si ndio? Unakuwa unapanda stairs mpaka chini, unaenda hivi 5 times. Si ndio? Yes.
Karibuni.
Hii nyumba yako si msupu.
Asante. Karibuni.
Asante, asante. Unaweza nasikia kiu, unaweza niletea hilo.
Mhm.
Nasikia kiu, unaweza niletea maji ya kunywa tafadhali?
Ni sawa.
Hiyo safari. Umekuja mahali mbali bwana.
Ni sawa, acha niwalete maji.
Kweli brother. Kuingia tu kama umeitisha maji.
Yeah, my wife, you know hiyo kiu, unajua mimi ni mtu napenda maji, unaona? Hiyo safari unaona unacheza. Penye tumetoka ulikuwa unaniambia tu hapa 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 tunafika. Tunapiga kona ingine tunafika.
Acha kelele, tuko kwa wenyewe.
Unaona? Nilikuwa nimesahau lakini unaona kiu. Si ndio?
Inaletwa ndio basi.
Lakini unaona aje tu tujenge kama hii. Hii kala ndio nilikuwa namuuliza ule fundi nilikuwa namuuliza the same color.
Ndio maji? Oh.
Asante.
Karibu.
Hey, asante. Huko maji ni baridi.
Vizuri.
Asante.
Haya.
Na sasa mzee ako wapi?
Mhm. Mzee alitoka asubuhi bado hajarudi.
Hajarudi. Hakuanga namba yake. Si ile namba yake yenye alitupea last time.
Niliona ulisema.
Ile yenye nilisema my friend. Na nimpigie. Ni mteja. Ni mteja sijui kama simu yake imeisha moto.
Labda ako busy.
Otherwise akikuja kama tumeenda mwambie tulikuwa. Sema hiyo kuwa na kiu, Hii maji yako nikunywe pia.
So umekunywa yangu.
Sis!
Pia.
So umekunywa yangu.
Ah, sis!
Babe, we nawe.
Sis!
Yes.
Hebu come kiasi.
Sawa, nakuja.
Unipendi?
Sasa maji nakupenda zingati unaelewa.
Oh, sasa unaitwa na sister yako sawa.
Sawa, kiasi nakuja.
Sasa.
Haya. Niambie.
Sijali naosha vyombo sahi.
Kwa nini?
Sema stress.
Za?
Bwanangu.
Amefanya nini?
Me, I don't know how you're coping with your husband because mi nasikia nimelemewa, nimechoka kabisa.
Saa mbona unachoka na yeye? Mambo yatakuwa sawa.
I hope so.
Si zake na kuhurumia. Unakaa tu stress.
Manzee, ukiona hadi sijaosha vyombo, si unanijua venye nakuanga hardworking.
Na venye kitambo ulikuwa active, siku hizi by the way umechange.
Mi hadi sijui, like nashangaa. Ai.
Sis.
Kwani nilifanya nini ndo I deserve all this? Unajua mi nashangaa.
Usijali, ni time yake. Unajua bado ni mdogo tu. Ana time ya kula raha.
Lakini hadi kama.
But wakati ikifika atachange.
Okay, I hope so.
Nakwambia mi wangu alikuwa anaenda wiki mzima arudi kwa nyumba.
What?
Wacha wewe unateta siku moja, wiki anaenda.
Eh, mi sijui kama ningependa nini.
Na akikuja nitamkaribisha tu vizuri kama bwanangu. 'Cause usipofanya hivyo ataenda na huko na atapata kwingine akaribishwa vizuri.
Aki si mimi. Eh, si mimi, acha nikwambie.
Unataka ikuwe hivyo?
Si ni sawa, borake mi nitajiondolea stress. Aki ya nani mi maisha siyawezi like.
Sis, usiseme hivyo tafadhali.
No.
Unataka marriage yako iwork? Ama umechoka na marriage? Sister, umechoka ama ni nini?
Mi amenichosha. Si ati niko na shida.
Tulia, usilie. Hebu nyamaza. Ama tufanye hivi, si tunaweza enda kwangu? Nitaongea na bwanangu. Tuende ukae huko for like 2 weeks. Umpe time afikirie kama ako serious na marriage ama hataki.
Sitaki, I don't want to be a burden. Sitaki kuwa mzigo kwako.
Utakuwa mzigo kwangu, sister. You are my sister. Hakuna venye unaweza kuwa mzigo kwangu.
Ingia hapa. Acha nione hii text. Kuna chama, kuna chama. Sweetie, hebu kuja, kuna text nimepata hapa ya chama bwana.
Yes.
Hebu kuja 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 kuja, harakisha please.
Fanya nini tena?
Hey, by the way, sweetie, unakumbuka ile chama huwa tunaenda? Ile ya every Sunday ile. Imagine nimetumiwa text, walikuwa wamesema wana postpone. So wamesema inafaa tuende, siwaambie sisi hatukai sana, hata hiyo chakula achane tu nayo please.
So,
Unajua chama tutafainiwa. Si unajua ile faini yenye imekuwa.
haya, sawa basi.
What's up?
Sasa shemeji iko hivi, hebu ona hata text ndio hii nimetumia.
Mhm.
Kuna chama huwa tunaenda every Sunday.
Mhm.
My wife nilimwambia walikuwa wamepostpone juu ya hii mambo venye iko, but sasa wananitumia ni urgent, tuende hivi to discuss the next meeting.
Mhm. Mhm. Mhm.
So it's a must.
So lazima mwende sahi kwani?
Unajua kuna fine. Fine inakuanga kubwa. Unajua tukikosa hiyo fine, hiyo imeshinda mpaka pesa tunatoa.
Naelewa.
So si kwa ubaya, tumeshukuru venye umetukaribisha.
Ni sawa basi.
Hata chakula tutakula huko. By the way, kuna chakula ile kuku ulikuwa umebakisha.
Haiko imeisha.
Haikuwa imeisha, si ndio? We can go to our home tukienda ile chama and then tuende tukule, si ndio?
Ni sawa.
Nijue hii chama imenipeleka in law, acha nikwambie shemeji. Hii chama
Naelewa.
Sawa.
Mhm.
Sawa, si uchukue bag ile tulikuwa tumeongea.
Acha niende kwanza niongee na yeye, alafu utanipigia nitakuja.
Hatutatoka na wewe?
Ah, 'cause siwezi toka, si unaona venye nyumba inakaa. Eh, so lazima nijipange pange kwanza.
I thought tunaenda juu unajua gari nimeiacha huko kwa parking huko.
Haya, ni sawa.
So it will be easier kama tungeenda naye.
Ni sawa.
We solve this thing once. Hata hiyo time mimi nitakuwa CJ is my friend, my long time friend.
Ah, acha. Ah, sijakataa lakini lazima kwanza niongee na yeye ili najua sitaki arudi nyumbani apate siko, itakuwa kesi ingine. Eh, so nitakuja.
Haya, ni sawa basi.
Ako na point.
Sawa.
Eh.
Kwa umeongea hata sikuwa nimefikiria kitu kama hiyo. Sawa, utatuzindikisha.
Hiyo hapo ako na point.
Eh, sawa.
Haya.
Sasa nipatie simu.
Hii simu yako eh. Utasahau hii kikapu yako.
Bag siwezi sahau wewe.
Na venye nilikuwa nimetulia tu vizuri.
Ah, usijali.
Nilikuwa naona tu sasa niko vizuri nimetulia hivi sasa tena hii chama hii.
Inabidi.
Inabidi.
Kuna next time lakini.
Ah, bye.
Acha niwahi. Shaka. God, please. Please, I need you right now. You're the only one I can rely on. Wewe tu ndiye tegemeo langu. You're the only one who can help me. Please, please, I pray. Nakuomba, nakusihi, please God. Please. Naomba nirejeshee mume wangu. I need my love back. And if it's not the right one, please show me who is. Mimi nimechoka. Nimechoka. Nimechoka nasema, nimechoka. Kwani beba ameenda? Babe! Baby!
Hey.
Uko wapi na sina kumiss?
Don't worry baby, I'm coming maze.
Manze, kama msome hapo Bible.
Ni kama Musa anakuwa anakamna mang'ombe nini huku kwa Biblia.
Kiwe babe.
So funny.
Yeah, you're so funny.
By then nachemsha maji ya miwa. Utakunywa?
Nah, I'm good.
By then unakaa handsome.
Come on.
Aki beautiful. Si ati ni nini. By then unakuanga umeiva kama lenge walai.
Aw. Ah.
Alafu hiyo avocado imeenda China ikarudi. Eh.
Hizo ndo mistari uko nazo, seriously.
Mistari kwani mimi ni pundamilia wewe nawe?
Okay.
Eh, alafu Mungu anasemaje kwa hapo hivyo? Jaja, unajua jaja? Hmm? Hii ni page. Hii ni page 7.
Ah, Biblia ina page.
Ah, iko na nini?
Siko na chapter.
Eh?
Kwani wewe husomi Bible?
Si wewe unanisomea. Unajua wapenzi watazamaji kama wewe. Ukisoma tu mimi na have.
Anyway, nimekumiss.
Mbona ungenitumia hata please call me ya mapenzi?
Sasa ulikuwa kwa nyumba, si ndio maana nimekuita.
Ah. By the way unakuanga fit, yani unakaa pumpkin, yani my malenge, you know.
Ah,
Oh my God.
ah, ah.
Utaniua? Ah. Eh, niambie lakini.
Nimekumiss tu.
Ah, mimi ndio nikumisi zaidi lakini uko na mdomo supu. Yaani kama inakaa pani ya kupika keki jamani.
Ah.
Nimekufa. Oi, shikidi. Hey baby. Yaani nafurahi sana kama tuko nawe pamoja. Unajua kipindi kile nilikuwa nakutamani kitambo. Nilikuwa nashindwa nitakupata vipi.
Kweli.
Ndio.
Mhm.
Lakini sasa hivi najihisi niko na wewe.
Mhm.
Unafanya nilie kama mtoto wakati sina machozi lakini. Kwa umbali ukiniangalia nina mapenzi ya dhati kwako.
Mhm.
Yaani nafurahi sana kama vile unakanda chapati.
Kweli?
Ndio, una pua nzuri fupi inayopendeza na sura ya ukarimu.
Aha. Nakupenda pia.
We ni wangu.
Wewe ni wangu.
Isitokee siku labda unichange ama uniwache. Maanake unajua dunia huwa inabadilika siku baada ya siku. Lakini mapenzi yetu naomba ikuwe ya dhati.
Siwezi.
Unielewe kama sina ni semaje?
Ya, sasa tulale na usingizi.
Usilale sana manake unajua mapenzi ya dhati hayana usingizi manake.
Tuna kesho na kesho kutwa na milele.
Unaona hili jicho langu la kushoto linalia na linalia kwa sababu mapenzi ya dhati. Usiwahi nikubalia kuniwacha mpenzi.
Siwezi. Labda wewe hapo uniache, bali mimi sikuwachi. No?
Nakupenda sana.
Mungu wangu, naomba tu niongoze, uwe pamoja nami, uwe kimbilio langu, kwa kuwa mimi siwezi bila wewe. Kwa kuwa kama yeye ndiye ubavu wangu, Mungu Baba, naomba tu mbadilishe, kwa kuwa najua kabisa kweli mimi nimejitolea, mimi nampenda na nimempa moyo wangu. Naomba uwe pamoja nami. Usiniruhusu niendelee kutafuta Bwana wakati umenipa. Lakini kani wangu Mungu Baba, naomba umrejeshe. Mungu Baba, naumia. Please. Please. I need you. I need you. Oh, please. Please help me. God, why? Nakupenda pia. Aya, tulale sasa.
No.
Ah, baby.
Unajua ni kipindi kikubwa sana nimekuhitaji katika maisha yangu. Na kwa sasa tumekuwa pamoja. Nafurahi sana kuwa na wewe.
Pia nimefurahi.
Hii yote ni kwa ajili yako. Nakupenda sana. Isitokee siku niache. Hata kama sina jamani, please nakuomba usiniache tafadhali. Nielewe hisia zangu. Sawa?
Ndio mpenzi.
Waeleze wazazi wako iwapo kama sina, ipo siku nitapata. Ni hali ya dunia inanifanya niwe hivi, lakini najua nitafanikisha siku moja. Nitahakikisha ndoto yako imetimia.
Nakuamini.
Uikumbuke hii siku,
Nitaishi kuikumbuka milele hadi wakati nitakapozeeka.
uniombee siku zote baby. Nitafanya lolote kuhakikisha kwamba maisha yetu itakuwa ya juu zaidi. Please, usiwahi kunikubalia kuniwacha. Nakuomba.
Sikuachia lala sasa. Nakupenda. Sawa.
Okay.
Please. Please, no.